Maboresho ya shule. Maboresho ya shule tumepitia pale shuleni, kwa kweli yale madarasa yanahitaji haraka, hatuwezi kusubiri. Kwa hiyo nitamuomba mkurugenzi aangalie haraka haraka vipesa vidogo vidogo, angalau tufanye maboresho ili watoto wetu wakae kwenye madarasa ambayo ni salama. Nimeona kuna ukuta pale unataka hata kudondoka. Naomba mkurugenzi, kwa kweli vitu kama hivyo tusije tukapata ajali ya watoto wetu. Kwa vile tumepita leo, nafikiri tukirudi tukule tuangalie ni utaratibu gani tupate pesa mahali popote pale tuweze kurekebisha. Lakini vile vile kuna nyumba ya walimu. Nafikiri tunahitaji hapa tupate nyumba ya walimu, lakini tupate na madarasa mapya. Na waahidi ndugu zangu, hiyo iko kwenye utaratibu. Ni bahati mbaya tu hizo pesa zimechelewa kufika, lakini shule yetu ya Izumbwe 2 iko kwenye mpango unaitwa Boost. Wala hata sijui Boost maana yake nini, lakini unaitwa Boost. Na nyie andikeni hivyo hivyo Boost. Kwa hiyo kuna madarasa yatajengwa pamoja na nyumba ya mwalimu. Kuna madawati 60 yanahitajika. Hayo madawati 60 nimemuomba mwenyekiti wa kijiji atutafutie miti halafu na chainsaw. Mimi tachangia ingalau petroli tuweze kuchana ili tupate hayo madawati 60. Mwenyekiti ameahidi ya kwamba mafundi wako huku huku. Mafundi tutawapa motisha. Au mnasemaje ndugu zangu? Sidhani kama hilo. Kwa hiyo mwenyekiti, hiyo wewe hata kesho wewe onyesha hiyo miti, tafuta huyo fundi, utaniambia tu zinahitajika kiasi gani, sisi tutatoa ili tupate hayo madawati. Na hao mafundi watakaopatikana, kwa vile ni wanakijiji, kuna kujitolea, na mimi nitawapa ingalau hela ya sabuni. Motisha kwa ajili ya watoto wetu. Hii shule yetu inahitaji motisha sana ya watoto wetu. Nimeuliza pale matokeo kwa walimu ni mazuri, lakini sio mazuri sana. Lakini hongereni, watoto wanafanya vizuri, tujipigie makofi. Ila tunataka watoto vile vile wapatikane wanaopata A. Lakini mazingira niliyoyaona, inawezekana watoto hawapati A kwa sababu unafikiri utaratibu wa chakula sio mzuri. Nimekuta kuna wachache wanaojitahidi, wazazi wao wamewafungashia chakula, nimekiona. Sawa ndugu zangu. Sasa mimi nilikuwa nasema kama tumewafunganishia hao hivi, kwa kweli tunaweza kushindwa tukafanya kwa utaratibu, mwenyekiti wa kijiji, watoto wetu tukawachangia chakula wakala shuleni, ili tupate mabinti watakao kuwa ni mainjinia, watakapokuwa wataalamu kama mliowaona hapa. Nafikiri huo utakuwa ni utaratibu mzuri, kwa sababu kile chakula anachokula nyumbani atakuja kula shuleni. Na wakati mwingine katika maeneo kama haya ambayo tumefanya, watoto wanakuwa na afya nzuri, na wakila shuleni hata jioni tena hawaombi hata chakula, wanakuwa wameshamaliza kila kitu shuleni. Na huhitaji chakula cha gharama sana, hapana, chakula cha kawaida tu. Watoto ukiwapikia chakula cha kawaida, ukapata viazi ukachanganya kidogo mahindi na maharage, ni chakula kizuri mno. Siku nyingine ukawachangia hata maziwa kidogo, kitakuwa ni chakula kizuri zaidi. Hebu naomba tufanye huo utaratibu. Pale ambapo mwenyekiti utakuwa umeshindwa, tuwasiliane na mimi. Hilo nina imani kuwa watoto wetu watafanya vizuri zaidi. Na nimeahidi pale, nimesema kwa wale walioko darasa la 7, yule atakayepata A, mwalimu mkuu mimi nitahakikisha kila mtoto nampa 100,000. Kwa kipindi hiki kilichobaki watoto wanaweza kupata A darasa zima, kama mtayasikia haya niliyoyasema mimi. Watoto nimeona pale wana akili kweli, lakini wanakosa lishe. Lishe ni kitu muhimu mno na wala haina gharama, na itaibadilisha Izumbwe tu kwa muda mfupi mno. Halmashauri yenu imejenga shule ya wasichana nzuri kweli, inaitwa Galijembe. Kila mwaka tunatoa watoto ambako kwa muda sio mrefu tutapata watoto zaidi ya 100 watakuwa wanaingia chuo kikuu kila mwaka. We fikiria, watoto wa chuo kikuu wanatoka vijijini huku 100 Mbeya vijijini.
Na tumeongeza shule ya watoto wa kiume nayo, ambao tutahakikisha watoto shule yote ile lazima wafike chuo kikuu, inaitwa Mwaseleli kwa hapo Iwindi, nayo itakuwa na utaratibu huo huo. Lakini tunajenga shule nyingine Mwala, itakuwa ya watoto wa kike. Sasa hizi shule zote hizi zitaboreshwa kuhakikisha kuwa watoto wetu, ndugu zangu, waweze kuwa na soko la elimu la kidunia. Elimu ndio utakuwa umemaliza kila kitu. Wakati mwingine nchi kama hizi za kwetu maendeleo yetu yanaonekana duni kwa sababu kila kitu tunacho, ila Mwenyezi Mungu alikuwa hajatuonyesha elimu ya
Kwa majina naitwa Wilson Piana Ndumba, mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Izumbwe 2. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuweza kwa kufika katika shule yetu na kuangalia changamoto ambazo wananchi pamoja na taasisi yetu ya shule ya msingi Izumbwe 2 ambayo inapitia, ikiwemo uhaba wa madarasa, nyumba za walimu, na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuwa ametuahidi kwamba hizi changamoto zote zitakwenda kufanyiwa kazi, hususani katika ujenzi wa madarasa ambao tunatarajia uanze muda si mrefu, lakini pia ujenzi wa nyumba ya walimu ambapo na wenyewe pia tunatarajia uanze muda si mrefu. Lakini sanjari na hayo, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuangalia pia changamoto ya uhaba wa walimu ambao katika shule yetu tuko nayo, hususan walimu wa jinsia za kike. Hapa tuna walimu watano na walimu watano wa jinsia za kiume, lakini Mheshimiwa mbunge kupitia kwa mkurugenzi ametuahidi kwamba atatuletea walimu wa kike ili tuweze kusaidiana nao katika kuwalea